Kila mtu anapata wasaa ama fursa ya kutizama fight hizi, kwa sababu hapa unapata burudani ya ngumi, lakini pia unapata michongo ya kupata pesa. Na kama nilivyoweza kukwambia hapo awali, mimi ni Raymond Elias ama Malafyale, siko peke yangu, niko na Munir Nadir ambaye yupo kwenye engo ya uchambuzi na takwimu, lakini kwa upande wa kukupa michongo ya kupata pesa nipo na mwanadada Justa Julius, na hii ni bauti yetu ya pili ambayo inawakutanisha Twalib Kioma dhidi ya Frank Jafet Bichaya Yugaye. Twalib Kioma akiwa ni huyu ambaye amevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu na uweusi, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Frank Jafet, naye amevalia bukta ya dark blue hivi na ng'aa ng'aa fulani hivi kiunoni, akiwa na usinga mweupe na rangi ya njano, lakini gloves zake zikiwa ni nyeusi, zikiwa na weupe, lakini pia viatu vyake pia vikiwa ni vyeusi. Hii ni fight ambayo ukiangalia kipolepole bwana unaweza usijue nini tunamaanisha, lakini tulia hapa uweze kupata wasaa wa kuweza kutizama ngumi zilizotukuka kweli kweli kutoka kwa mabondia hao ambao nakumbuka kwenye face off walisema wamejiandaa vizuri, na fight hii itakuwa inahusisha round 6 wakiwa wanapigana kwenye bantam weight. Na kukumbusha tu Twalib Kioma ni huyu mwenye bukta nyeusi, glove nyekundu, akiwa anawakilisha red corner, lakini kwa upande wa Frank Jafet yeye amevalia bukta ya dark blue akiwa na usinga wa njano na mweupe, na gloves zake zikiwa ni nyeusi na nyeupe, akiwa anawakilisha blue corner. Aha, nikukumbushe tu pia endelea kutembelea website ya pmbet.co.tz kwa sababu huko kuna michongo ya kupata pesa. Nafikiri hapo baadaye mwanadada ama mlimbwende Justa Julius atakuja kupa michongo haswa, lakini unachotakiwa kufanya hivi ni kufocus kwenye kile ambacho unakiona kwenye simu yako ama kwenye runinga yako ama kwenye laptop yako, kwa sababu yajayo yanafurahisha haswa. Round ya kwanza ikiwa ndio hiyo, ikiwa inawakutanisha vijana hawa. Nikupitisha tu kwenye wasfa kidogo wa bwana Twalib Kioma, kilo zake zikiwa ni 53, akiwa anatokea Mwananyamala, jimu anayotrain ikiwa ni Mwananyamala, lakini jina lake maarufu ama jina lake la utani wao wanamuita Twaa Mawe. Kocha wake si mwingine ni Isa na Mpepeche, ama kama wewe unafuatilia ngumi bwana, yeye anapenda kujiita Peche Boy, lakini mara ya mwisho alicheza dhidi ya Shabani Kimimbi na Twalib alipoteza kwa point. Amepigana mapambano matatu mpaka sasa, akishinda moja, akitoa sare moja na moja akipoteza, na huo ndo wazifu wa Twalib Kioma. Nafikiri kwenye round ya pili Munir Nadir atakuja kutuambia ni nini ambacho amekiona ama ameng'amua kwenye fight. Lakini Justa Julius nilikwambia yupo hapa kwa ajili ya kupa michongo kutoka PMBet. Justa Julius, michongo watu wanapata vipi pesa na magari kupitia PMBet?
Well, Raymond, wakati tunaelekea raundi ya pili, kama kawaida vile unavyofahamu, hii ni PMBet Ngumi Kitaa, na hii inaendelea kukupa nafasi, inaendelea kukupa fursa wewe ambao unatizama sasa hivi live kabisa kupitia PMTV, ikiwa ni nafasi yako ya kuhakikisha unaenda kumiliki ndinga kali kutoka PMBet. Habari njema ni kwamba kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus hivi sasa sio tena tunatoa magari aina tofauti tofauti, ni aina moja tu, ni Toyota Harrier pekee ndio inatoka sasa hivi. Na Toyota Harrier hizi zipo 15, kumaanisha ya kwamba wewe unanisikiliza uko na nafasi ya kucheza mara nyingi zaidi kadri vile ambavyo unaweza na kupata nafasi ya kujishindia magari haya ambayo yanatolewa kupitia PMBet. Kumbuka tu magari pamoja na pesa taslim zinatoka kila siku, kwa hiyo hakuna anayefahamu ni siku ipi ambayo inatoka gari, ni siku ipi ambayo inatoka pesa. Cha muhimu ni kucheza mara nyingi zaidi, kucheza kila siku kwenye website yetu ya www.pmbet.co.tz. Wakati Twalib Kioma pamoja na Frank Jafet wanatumia jasho na nguvu kuitafuta pesa, wewe tumia mikono yako kiulaini kabisa kuslide, kurusha kindege, kuwa rubani unayejitegemea, na wewe pia unaweza kuokota pesa ya maana kutoka PMBet.
Nilikwambia ukitoka kuisikia sauti ya mwanadada Justa, basi tupo na Munir Nadir ambaye yeye ni atatuambia kiufundi kitu gani ambacho ameweza kukitizama. Munir Nadir, na tunaona fight imeanza, raundi ya kwanza ikiwa imeshatamatika, ikiwa ni round ya pili.
Naam.
Ona mabondia wakiwa Wanatumia stance tofauti, Twalib akiwa na yake, lakini pia Frank Japhet akiwa na yake. Ni nini ambacho ameking'amua so far mpaka sasa hivi kwenye fight hii?
Ya, kwa upande wa stance ndio kitu ambacho kinaleta utofauti katika fight hii. Kwa upande wa Frank ameonekana kuwa bora sana katika fight hii kutokana na mfumo wake wa kucheza kwa kubox. Mabondia wote wawili wamekuwa wakicheza kwa kubox kwa kubadilishana ngumi moja moja, na mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa yamekuwa yakifanana sana sana katika upande wa 1-2, 1-2 combination jab, lakini pia kwa upande wa right hook, lakini pia kwa upande wa Twalibu amekuwa pia akitumia 1-2 na amekuwa akitumia 1-2, lakini pia amekuwa akipiga ngumi ya left hook. Lakini kitu ambacho kinachomfanya Twalibu kuwa bora ni kutumia vizuri mguu wake wa mbele wa southpaw, amekuwa akiutoa nje dhidi ya mpinzani wake ambaye anatumia mguu wa kushoto wa orthodox. Kwa hiyo utofauti huu wa stance zao ndio kitu ambacho kinachomfanya Frank kuwa bora katika fight hii, kutokana na kutumia height yake vizuri, urefu wake, lakini pia mikono yake mirefu inamfanya kumpa wakati mgumu mpinzani wake Twalibu katika fight hii ya leo.
Ukiangalia ni fight ambayo ina mahesabu mengi kweli kweli, kila mtu akiwa anajaribu kufikisha punch kwa wakati wake, kila mtu akiwa anajaribu kumuibia mwenzake timing. Wanasema moja kati ya michezo hatari hatari duniani, kama una hesabu nzuri, basi ni mchezo wa ndondi ama masumbwi ama ngumi. Kuna majina mengi mengi ambayo mchezo huu umepewa, lakini kitu ambacho kinahitajika hapa ni wewe kuwa na mahesabu makali, kwa sababu maisha yako yanategemea wewe kuwa na hesabu nzuri. Na so far tunaona kila bondia hapa akijaribu kuweza kufanya mahesabu yake sahihi, ambapo nikukumbushe tu hii ni fight ya Twalib Kioma dhidi ya Frank Japhet Bichaya Hugaye, ambaye yeye ni huyu ambaye amevalia bukta dark blue, gloves zake zikiwa ni nyeupe, lakini pia kwa upande wa Frank, kwa Twalib Kioma yeye amevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Round ya pili ikiwa inaelekea ukingoni, ukingoni, tutakuja kufanya tathmini ya nini ambacho tumekiona kwenye round hii ya pili. Lakini kabla ya kufanya tathmini, nikukumbushe tu PMBet, PMBet, uwe ni wimbo ambao unauimba ukiwa na simu kubwa, ukiwa na simu ndogo, hakikisha kitu ambacho kinazunguka kichwani kwako ni kampuni nambari uno kwenye masuala ya ubashiri, nikiwa naizungumzia PMBet. Ukiwa na simu ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli ili uweze kufanya bashiri zako hapo. Lakini kwa upande wa wale ambao wanangu wana smartphone ama simu janja ama simu kubwa, unaweza ukaenda tu pale ukaandika pmbet.co.tz ili uweze kujiunga na kampuni hiyo nambari uno ya kwenye masuala ya ubashiri. Huko uishi kupata pesa peke yake, kuna magari, kuna Toyota Harrier, lakini pia kuna Toyota IST. Round ya tatu kwenye fight ya Twalib Kioma dhidi ya Frank Japhet ndio hii hapa, na baada ya kuweza kupitisha kwenye wazfa wa Twalib Kioma, sasa ni ule wasaa kumgusia Frank Japhet, yeye kilo zake zikiwa ni 52, sehemu anayotoka ikiwa ni Kilugule Kimara, lakini jimu anayofanyia mazoezi ikiwa ni Jabulani Boxing Gym, lakini jina lake maarufu wanamuita Mjomba Agachi, ndio ni Anko Agachi, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Emmanuel Jabulani. Na mara ya mwisho Frank Japhet kuweza kupanda ulingoni alipanda dhidi ya John Amil na pambano hilo liliweza kutamatika kwa draw. Na hii leo ni siku ambayo amekuja kujiuliza upya. So far Munir Nadir, tunaona Frank Japhet ni kama anaendelea kuwa na confidence zaidi, ni mtu ambaye anaonekana yeye ndo anapeleka pressure zaidi kwenda kwa Twalib Kioma, na tunaona ni kama kuna muda anamwadaa, kama anafanya jogging huko anaendelea kumfuata.
Naam. Ya, ni mabadiliko. Raundi ya kwanza ilivyoanza, mabondia wote wawili walikuwa kibox kwa kufanya mashambulizi ya ngumi zenye aina sawa katika kupigana, lakini raundi ya pili kwa upande wa Frank aliamua kubadilika kutoka kubox kawaida kubadilishana ngumi kwa zamu na kucheza kwa aggressive zaidi kwa kuamua kucheza ndani dhidi ya mpinzani wake Twalibu ambaye ameonekana kwamba cha kwanza anashindwa kujiamini, lakini pia ngumi zake zimekuwa hazifiki kwa usahihi zaidi kwenda kwa mpinzani wake Frank. Frank ana urefu mzuri, lakini anachoamua kwamba kulazimisha mguu wake wa kulia kuingia ndani dhidi ya mpinzani wake ambaye anatumia mguu wa kushoto. Hii inampa nafasi sahihi zaidi ya kumfikia kiurahisi, Licha kwamba ana urefu mzuri, lakini kwamba anaamini katika nguvu, lakini pia uwezo wa kuvumilia punch. Kwa hiyo Frank ameamua kubadilisha aina ya mfumo wa kupigana kutoka kubox, yani kufanya ngumi, kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi moja moja na kuamua kucheza ndani, kutokana ameshaona mpinzani wake ana ngumi, ana nguvu, lakini pia uwezo wa kuvumilia pia imekuwa ni hafifu kwa upande wake.
Ukitazama Frank Japhet ni kama anamwadaa mpinzani wake, na ukiangalia yeye gadi yake haiko juu muda wote, yani kama anaweka half guard akiwa anajiamini zaidi, kwa sababu yeye ameonekana kidogo ndio bondia ambaye ni aggressive ama akiwa anajaribu kupeleka pressure kwa mpinzani wake ambaye ni Twalib Kioma. Round ikiwa ni ya tatu kwenye fight hii ambayo nilikwambia hapo awali ni fight ambayo ina round 6. Uzito anaopigana ukiwa ni bantam. Hizo ni double punches kutoka kwa Frank Japhet. Wanasema Munir, katika jambo kubwa la hatari ni kukubali kukaa kwenye kona, na almost kutaka kumuona Twalib Kioma akubali kukaa kwenye kona ama kuwekwa kwenye kona na mpinzani wake Frank Japhet.
Hii ni kitu ambacho kinachomfanya kujiweka katika hatari. Mfumo anaocheza ni mfumo wa kutembea, kubox. Unapotumia footwork katika kufanya mitembeo, hakikisha ukae karibu na ukingo wa kamba. Hii inaweza kukufanya wewe kubanwa zidi ya mpinzani wako. Ndio kitu ambacho kinachoonekana hata katika raundi hii iliyoisha.
Wanasema tuliza mtoli, nyama ziko chini, na sofa tunaanza kuona nyama. Raundi ya kwanza na ya pili ilikuwa ni ya kuibiana ibiana sana, lakini sofa kwenye raundi ya tatu na raundi hii ambayo inategemea kuwa ya nne, inategemea kuona unyama ukiendelea kumwagika, kwa sababu kila bondia sasa anajua mwenzake anapigana vipi na kila mtu akiwa anajaribu kubadilika kutokana na mazingira, lakini so far Twalib amefanya vizuri Munir.
Ya sahihi, katika usahihi mkubwa sana tangia raundi ya kwanza mpaka raundi hii iliyoisha. Kwa upande wa Frank ndio ameonekana yuko vizuri kuliko Twalib. Twalib ndio huyo ambaye muda wote amekuwa akisukumwa na mashambulizi kutoka kwa mpinzani wake Frank.
Frank Japhet akiwa kwenye ubora mkubwa, akiwa anapeleka pressure kwa mpinzani wake, na ili uweze kuwa na ubora mkubwa kutoka PMBet.
Wasaidizi ya ulingo round ya nne, pambano la raundi 6.
Na wewe ili uweze kuwa vizuri kama Frank Japhet mpaka sasa, Justa, unafanyaje?
Well, unachotakiwa kufanya kwenye PMBet hivi sasa ni kwenda kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hii namba rei kwa usiku huu tu, muda mfupi huu tangu tumeanza ngumi zetu hivi sasa hivi ni takriban lisali moja, ameshaitaja sana, lakini mimi naomba nirudie kuitaja ili uweke akilini, na ikiwezekana sasa hivi ninapoisema kwa wakati huu nenda kaisave kabisa kwenye simu yako, kwa sababu kupitia hii namba ambayo tunaiimba usiku huu wa leo, hii namba bwana, ukiwa makini, ukiweza kuitumia vizuri, basi inaweza kufanyia ukatengeneza mikeka, na sio tu mikeka, unatengeneza mikeka bila bando. Yaani unabonyeza hiyo namba, unatengeneza mikeka yako iliyonyooka, na mwisho wa siku hii mikeka inakuja kukupa nafasi ya wewe kujishindia gari ambalo linatoka kupitia Super Royal Sports. Unatakiwa kufanya hivi sasa ni kuendelea kubashiri kwa wingi, ni kucheza mara nyingi zaidi kadri vile ambavyo unaweza. Ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli, ndiko ambapo unatakiwa ubonyeze kwenye hiyo namba ili uweze kuendesha ndinga kali. Usisahau Toyota EST inatoka kila baada ya wiki 5, ni mwezi mmoja tu na wiki moja. Tukizungumza wiki 5 hivi sasa unaweza kuona kama ni siku nyingi sana tuko nazo, lakini imagine wewe unakuwa na uhakika wa kushindania gari kila baada ya mwezi mmoja na wiki moja pale ambapo unakuwa unacheza kupitia PMBet.
Round ya nne ikiwa zimebaki dakika moja na sekunde kadhaa tu hivi, fight ya Twalib Kioma dhidi ya Japhet Frank ama Frank Japhet, ikiwa ni bauti yetu ya pili usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 11, tukiwa maeneo ya PTA 77. Sauti unayosikia si nyingine bwana, ni ya Raymond mtoto wa Elias, ama unaweza kaniita Marafialo. Mkono wangu wa kushoto nipo na Munir Nadir, lakini sauti iliyotoka kuisikia iliyokuwa nakupa michongo ya kupata pesa si nyingine ni ya mwanadada Justa yule wa Julius. Munir Nadir, round ya nne, Ambayo tunaona naye Twalib Kioma sasa naye ni kama ameamua kubadilika, anasema okay, zimebaki raundi mbili, umecheza vizuri wewe raundi ya kwanza mpaka sasa, na mimi ni wakati wangu wa kujipapatua.
Naam. Naam. Ya, Twalib amekuja na mfumo wa aina tofauti, na mfumo aliokuja nao ni kufanya mashambulizi ya kuvizia katika upande wa kufanya mashambulizi ya counter punching, lakini counter yake yeye anavizia katika kipengele cha timing counter punch. Yeye anasubiri mpinzani wake Frank aweze kutoa shambulizi, yeye akwepe na aweze kutoa shambulizi. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimnufaisha sana katika upande wake, katika upande wa kublock punch, yani kuzuia kutumia viwiko kwa upande wa gloves zake na kutoa shambulizi. Hicho kitu kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana mpinzani wake Frank. Lakini kwa namna fulani au mabadiliko hayo ndio yameleta utofauti katika raundi hii ambayo inaelekea ukingoni, ambayo Twalib ameonekana kuwa bora zaidi kuliko raundi zilizopita.
Twalib Kioma ameonekana kuwa bora kwenye round ya 4 baada ya kukubali kubadilika. Wanasema asiyekubali kubadilika basi hana haki ya kukua. Basi Twalib Kioma ameona bwana, ya nini mie na mimi nataka kubadilika. Unachokitaka wewe Frank Japhet na mimi nakitaka hicho hicho, wote wakiwa wanapigania ushindi, kwa sababu Twalib mechi iliyopita yeye alicheza dhidi ya Shaban Kimimbi na alipoteza kwa point, lakini kwa upande wa Frank Japhet yeye alicheza dhidi ya John Amili na pambano hilo lilitamatika kwa draw. Hivyo basi kila mtu leo ni siku yake ya kutakatisha jina lake ama kusafisha, kuhakikisha yaliyotokea nyuma hayatokei leo hii. Ni nani ambaye ataibuka na ushindi kwenye fight hii? Basi endelea kuweka macho yako ndani ya PMTV Tanzania, lakini hakikisha unaendelea kushare link, unaendelea kusambaza link, unaendelea kushare upendo. Sisi ni Watanzania bwana. Hii ni sehemu ambayo unapata burudani ya ngumi, unapata takwimu, unapata ufundi, lakini pia kuna michongo.
Raundi ya tano, second round of the ring.
Lakini pia kuna michongo ya pesa ambayo unaipata kupitia PMBet. Hivyo hakikisha unaendelea kushare link hii kwenye magrupu yote ambayo uko nayo kwenye simu yako, ama unawatumia watu inbox, waambie bwana, burudani hii inatakiwa na wewe uweze kuipata. Lakini pia Justa yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha PMBet inaendelea na kukupa michongo ya pesa. Justa Julius, michongo ya pesa tunaipata vipi kutoka PMBet, haswa kwa wale ambao tunatumia simu ndogo?
Kama vile ambavyo nimetoka kusema Ray, kwa wale wanaotumia simu ndogo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hiyo ndio michongo ambayo unatakiwa uifuatilie. Hiyo ndio michongo ambayo unatakiwa uwe nayo kwenye simu yako hivi sasa. Kama bado hauko na hiyo namba kwenye simu yako, basi jua tu unachelewa. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Bonyeza, tengeneza mkeka, vuna pesa kama kawaida, alafu subiri uingie kwenye promotion kila wiki. Muhimu ni kucheza mara nyingi zaidi, kwa sababu wale wanaoingia kwenye hii promotion sio yule mtu ambaye anacheza mara moja alafu anatulia, anacheza mara moja tena alafu anatulia tena. Hapana. Watu tunasema kwenye maisha consistency ni muhimu. Kwa hiyo hakikisha hiyo consistency naona kuwa nayo kwenye kubashiri kupitia PMBet. Cheza mara nyingi zaidi, magari yanatoka, sio mzaha wala sio utani. Watu wanaondoka na ndinga kiukweli ukweli, tena ndinga za maana, ndinga ambazo zimenyooka kutoka PMBet. Toyota IST inatoka. Wewe kama hutaki Toyota IST kila baada ya wiki 5, shauri yako, basi unaweza ukaachana nayo. Lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu wenye ndoto ya kumiliki magari au kumiliki magari mengi, basi hakikisha PMBet anakuwa rafiki yako, na hiyo namba inakuwa ni namba ambayo imeseviwa kwa haraka sana pale ambapo ukishika tu simu yako akili yako inakwambia moja kwa moja kuna nyota 149 nyota 23 alama ya reli ambayo unatakiwa uibonyeze ili ukatengeneze mikeka yako ya maana kupitia PMBet.
Munir Nadir, ikiwa ni raundi yetu ya 5, tunaona Frank Japhet kila ambapo anaenda hataki kupeleka ngumi moja, ni mara nyingi kila anapomfikia mpinzani wake Twalib Kioma anajaribu kupiga double punches, na ni kama amefanikiwa kupunguza kasi ambayo Twalib Kioma aliingia nayo kwenye round ya 4.
Naam.
Hivi sasa ni kama wanacheza kwenye tempo ambayo Frank Japhet anaitaka, na kile bora alichokuwa anakifanya Twalib kwenye round iliyopita ni kama kimekuwa na uwalakini kwenye round hii ya 5.
Ya, ni mabadiliko ambayo Frank amekuwa akiyafanya katika aina ya uchezaji wake. Amekuwa si bondia wa kucheza mfumo mmoja katika kupigana.
Bondia ambaye amekuwa akibadilisha rhythm ya uchezaji. Kuna muda unamuona na box ndani, yani kwa kufanya mashambulizi makali makali kwa kuchanganya ngumi za moja, lakini kuna muda anajaribu pia kucheza dhidi ya mpinzani wake Twalib kwa kubadilishana naye ngumi moja moja. Kwa hiyo mfumo huu kidogo na kuona mpa wakati mgumu mpinzani wake Twalib kujua ni namna gani mpinzani wake anaweza kumkabili kupitia mifumo hiyo miwili ya kupigana.
Round ya tano ikiwa imetamatika, tukiwa tunajiongea jiongea.
Mwisho wa raundi ya tano, pambano la raundi ya sita kati ya Twalib Kioma na Frank Japhet. Bwana mambo yanaenda kwanza.
Round ya sita na ya mwisho kwenye fight hii ambayo inakutanisha Twalib Kioma dhidi ya Frank Japhet. Twalib Kioma ni yule aliyevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Frank Japhet, yeye amevalia bukta ya dark blue, lakini pia akiwa amevalia glove nyeupe zikiwa na uweusi, ikiwa ni round ya sita na ya mwisho.
Raundi ya sita na ya mwisho. Raundi ya sita na ya mwisho.
Hii ndio ile round ya lala kwa mkono wa buriani, round ya lala salama. Inawezekana ikawa ni moja kati ya round muhimu sana, kwa sababu round hii kama kuna mtu anakubali kwenda kula KO ama TKO, basi yale yote ambayo yalikusanywa kwenye round ya kwanza mpaka ya tano, tamati yake inakuwa imefika hapa. Na so far tunaona mabondia wote wameamua kuchangamka, yani kama masecond wamesema hii ndio round ambayo inaenda kuamua nani anaenda kuwa bingwa. Munir Nadir.
Naam, ni raundi ambayo ni ya ushindi. Raundi za mwisho kitaalam tunaita championship round. Ni raundi ambayo za ushindi kama bondia anaamini alichelewa katika raundi za mwisho katika kuongozwa, basi anaweza akatumia raundi ya mwisho katika kufanya vizuri. Ndio kitu ambacho kinachoonekana katika fight hii, licha ya kwamba Frank amekuwa na mtaji mzuri katika raundi ya kwanza na mpaka katika raundi ya tano, lakini kitu ambacho kinachompa pressure ni kuamini kwamba anaweza kaimaliza hii fight katika matokeo yoyote yale. Ndio maana unamuona pia anajaribu kubadilishana ngumi dhidi ya mpinzani wake Twalib ambaye yeye kinamna kwa jinsi tulivyoangalia fight ndiye aliyeongoza katika raundi za nyuma, lakini ni raundi ya mwisho, raundi ambayo inaweza pia ikaamua matokeo aina yote, kama ulivyosema kwamba kama ikitokea knockout hapa mtu anaweza akapoteza hata kama alifanya raundi nyingi vizuri katika raundi za mwanzo. Kwa hiyo ni raundi ambayo ya ushindi, kila mmoja anajaribu kumprove na kuonesha kwamba namna gani anaweza kumaliza vizuri katika raundi ya mwisho.
Round ya mkono wa buriani, kila bondia akijaribu kuonesha ubora wake na kila mtu akijaribu kufanya kila linalotakikanika ili kuhakikisha anaibuka na ushindi kwenye round hii ama kwenye fight hii. Nikukumbushe tu Frank Japhet yeye mechi iliyopita alitoa draw dhidi ya Amir, lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Twalib Kioma, yeye alipoteza kwa point dhidi ya mpinzani wake ambaye alifahamika kwa jina la Shabani Kimimbi. Sasa leo ni wakati wa kutakatisha ama kutakasa kalia yako ama kuhakikisha wale watu ambao wanakuamini wanaendelea kukuamini, kwa sababu ukipoteza fight watu kidogo inakuwa haijakaa sawa. Hivyo basi leo ni wasaa kila mtu kuonesha ubora wake. Nani ataibuka kidedea? Basi macho yako yanatakiwa kuendelea kuwa ndani ya PMTV Tanzania, lakini endelea kuhakikisha linki hii unaendelea kuisambaza, unaendelea kushare, unaendelea kuambia ndugu zako ngumi zipo hapa, na si ngumi peke yake. Hii ni sehemu ambayo pia unapata michongo ya kupata pesa kutoka pmbet.co.tz. Kwa wale wenye simu ndogo ni nyota 149# na kuwa wamejisajili moja kwa moja kwenye kampuni nambari uno kwenye masuala ya ubashiri, nikiwa naizungumzia PMBet. Lakini raundi zikiwa zimeendelea kujongea jongea kuelekea mwishoni kabisa, tutajua ni nani ataibuka kidedea.
Naam. Naam.
Lakini so far Munir, tunaona bado japokuwa Twalib Kioma anajaribu kupapatua raundi ya mwisho, labda afanye muujiza kupiga mtu kwa KO.
Naam. Sahihi sana, labda itokee, lakini.
Raundi ya sita na ya mwisho. Pambano la kwanza
Wanasema.
Sema baada ya round ya kwanza, baada ya bout yetu ya kwanza kutamatika,
Ajili yako, nenda leo hii kwenye website yao. Narudia kwa mara nyingine ni www.pmbet.co.tz.
Isa na Mpepete.
Huo usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, mabingwa wa mchezo kutoka nchini Tanzania PMBet wakifanikisha mpango mzima kama ambavyo mmeshuhudia burudani hiyo kwa kushirikiana na Mtumba Boxing Promotion. Mkononi na matokeo kama ambavyo yameamuliwa na jaji wote watatu. Jaji namba moja katoa 55 kwa 59. Jaji namba mbili katoa 57 kwa 59. Jaji namba tatu ametoa 57 kwa 57. Kwa hivyo basi mshindi kwa majority decision ni kutokea blue corner, Frank Mapwe.
Haikuhitaji wewe kuwa mganga, haikuhitaji wewe kuwa nabii kuweza kujua ni nani ambaye alikusanya alama nyingi. Mimi na mwanangu wa faida hapa Munire tulikuwa tunapiga stori zetu, tukasema Frank Japhet alistahili kushinda.
Na bila kupoteza wakati, tunaenda kwenye pambano letu linalofuata ambapo referee ni Shabani Muhamia akisaidiwa na John Bosco, akisaidiwa na Dennis Mpochi, lakini vile vile akisaidiwa.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.